La machinga. Machinga tumeendelea kuwapanga taratibu taratibu. Unajua kuna ujanja ujanja fulani ambao upo baadhi ya maeneo, kwa tunajitahidi kuendelea kuwafix hao watu. Kuna mtu mmoja mfano Bwana Ndele hapo unamiliki vibanda 12 peke yako. Sasa unajiuliza 12 ukiwaita ukiambia kila mmoja akae hapo mbele ya banda lake, ni nani mwenye kibanda? Wanagoma, wanasema haiwezekani, hatuwezi kusimama sisi mbele ya vibanda vyetu, sisi hatutaki. Sisi kama vipi, kwanza hatutaki kukaguliwa, labda aje mkurugenzi sijui nani. Kuna baadhi ya tumewaweka ndani na juma ngapi mahakamani, kwa sababu wanatupotezea muda. Tuna viongozi hapa wa machinga Tanzania nzima, ndugu yetu Masanja yuko hapa na zoezi linakwenda vizuri. Maeneo tuliyoyatenga kuwapeleka tumeendelea kuyaainisha na kuhakiki nani yupo nani hayupo na vibanda ni cha nani. Sasa kuna wengine kumbe mtu mmoja anamiliki vibanda 10 na wengine wana maduka makubwa hapo mjini, wenyewe sasa wanawatumia machinga, anambia wewe, anaenda dukani anachukua mzigo, anachukua mzigo, anachukua mzigo, anachukua mzigo, wote anaingia kule, lakini mtu huyu mmoja. Sasa kuna vitu vingi na kibanda kimoja kinamilikiwa na watu 6. Yaani huyu kamkodishia huyu, huyu kamkodishia huyu. Yaani hapa umeona hiyo shughuli? Sasa tukianza kuwabalamsha huko utasikia sijui wanapiga piga kelele, lakini sisi tumejipanga vizuri. Lakini zoezi linaloendelea la machinga tunaendelea very smart na watu wanaendelea kuelimishwa na wanapewa na vitambulisho vya ujasiriamali, na tunakwenda kujenga machinga complex kubwa sana pale airport ya zamani. Na tayari tumeanza na ujenzi kwanza wa kiwanda kikubwa cha kuchakata mazao ya mboga mboga na matunda cha zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 hapo airport ya zamani, na ujenzi unaendelea. Na wanahabari niwaalike tu siku ya siku mkiwa tayari kwenda kutembelea, basi mtuambie ili muweze kwenda kuona mradi kama ule.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.